وأشهد أن محمدا عبده ورسوله
Sio.
صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد،
Kwani jana mlianza?
baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa katika darsa yetu leo ya baina al-maghrib wal-isha katika risala الدروس المهمة لعامة الأمة, risala iliyoandikwa na fadilatu Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullahu ta'ala.
Mlitoa mkadima.
Katika majlisi yetu ya kwanza ambayo ilikuwa jana, tulisoma mukaddima wa risala hii, lakini pia tukasoma na sharhi ya mukaddima ambayo iliyoandikwa na Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah, na tuko katika utaratibu wa vitabu. Allah azza wa jalla akijalia, katika kipindi kitakachofuatia vitabu vitakuwa vimefika. Hapa mjini tumetafuta hatukupata, na hii kutokamana na hali ya mji wetu, ni mji bado mchanga katika himma ya vitabu vya dini, lakini vitabu vya uganga viko vingi, vitabu vya feleki vimejaa, vitabu vya ramli vimejaa, lakini utafuta vitabu vya dini, vitabu vya sheria ya Kiislamu, vitabu vya tauhidi, vitabu vya aqida huwezi kupata kwa wepesi. Namuomba Allah tabaraka wa taala ajalie wapatikane wafanyabiashara watakaokuja kuuza vitabu hivi,
Amen.
lakini msukumo wake ni watu kuongezeka juhudi katika kusoma dini, sababu kuna mmoja alileta vitabu mpaka vikaanza kuoza, havinunuliwi, maanake hakuna mtu wa kusoma, hakuna mtu wa kununua. Kwa hiyo akaona bora aache kuagiza vitabu hivi ambavyo tunavyovisoma vya hadithi, vya tauhidi, akaacha. Wakiongezeka watu katika jitihada za kusoma, bila shaka na wafanyabiashara wataleta vitabu, vitakuwa vinapatikana kwa wepesi. Kwa sababu jana tulipoisoma darsa yetu ya mukaddima ambayo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya utangulizi, tulisoma sura Al-Zalzala na tukasoma Suratul Fatiha. Kwa hivyo leo insha Allah nitazitolea maelezo sura ambazo tulizisoma jana, lakini pia itakuwa ni sehemu ya darsa ya kwanza, kwa sababu shekhe ameeleza katika darsul awwal akasema ad-darsul awwal Suratul Fatiha, darsa ya kwanza ni kujifunza kusoma Suratul Fatiha, wa qisaru suwari, na kujifunza kusoma sura fupi fupi. Qala Sheikh rahimahullahu ta'ala, ad-darsu al-awwal Suratul Fatiha wa qisaru suwar.
Sema darsa ya kwanza katika kitabu chetu hiki ni Suratul Fatiha na sura fupi. Suratul Fatiha, watu wajifunze kusoma Suratul Fatiha. Waislamu wote wanawajibika kujifundisha kusoma Suratul Fatiha. Ni jambo la lazima, ni jambo la lazima, kwa sababu huwezi kusali kama hautaijua Suratul Fatiha kuisoma. Kwa ni lazima Muislamu ajifundishe kusoma Suratul Fatiha leo, kesho, kesho kutwa, mwezi, mwezi mmoja, miwili, lakini mpaka afikie hatua aijue Suratul Fatiha. Wama amkana min qisari suwari, na zile zinazowezekana kujifunza kuna sura fupi fupi, inawezekana Muislamu kujifundisha kusoma sura fupi fupi, ajifunze min surati Zalzala ila surati Nasi, kuanzia suratu Zalzala idha zulzilatil ardu zilzalaha mpaka surati Nasi. Muislamu ajifundishe kusoma sura hizo talqinan, na ujifundishaji wenyewe afundishwe kwa kutamka, mwalimu asome na yeye aitikie, sio mwalimu asome yeye amsikilize. Mwalimu asome na yeye aitikie vile anavyosoma mwalimu, talqinan. Kwa neno talqina maana yake ni kutamkisha. Ndio wasikia kile kitabu cha makaburini kinaitwa kile kitabu cha makaburini kinaitwaje? Talakini. Hamjui talakini? Hamkijui? Mwakisikia? Lakini si huenda kuzika wasema talakini itasomwa na shekhe fulani, shekhe fulani njoo usome talakini. Sasa ushaelewa maana ya talakini kwa Kiarabu, kwa Kiswahili kutamkisha. Kwa hiyo njoo mtamkishe maiti. Unajuaje kama katamka na hakujibu? Na wewe husikii sauti yako. Ndio maana yule msomaji pia anapokwenda pale kwenye kaburi, sasa hivi makorokoro mengi alhamdulillah yanakwenda yanapotea potea. Zamani ilikuwa mtu anafukua pale kwenye upande wa kichwa kashimo pale, alafu yanamwagwa maji kule kwenye kale kashimo, kwamba yale maji yanakwenda kumwamsha yule maiti yule lala kule chini.
Kuna sehemu bado yapo kwa hapa mjini, labda ndio yamepotea,
Hapa mjini yamepungua.
tuseme yamepungua.
Kwa hiyo pembeni ya miji huko bado yanaendelea,
Hapa hapa pembeni kidogo bado yapo.
bado yapo baadhi, lakini kidogo sana, kidogo sana. Maana sasa hivi inakurudiwa tena taratibu, watu waanza kuisahau. Siku hizi hata wao pia tusome kul wallahu tatu na alam tara kuna shiraha tunamaliza. Pia wana neno ndefu ile taratibu.
Mashairi.
Ama wasome suratu Yasini alafu waombe dua, watoe mawaidha yaishi. Na ndio utaona mtu anaposoma sema amwite yule marehemu ya fulani ibn fulani, lakini cha ajabu hataki kujua kwamba umeitika au hujaitika. Ya mwite tu ya fulani ibn fulani, alana yatika almalakani alkarimani almuakkalani almuhasibani fala yufzaak. Sasa hivi watakujia malaika wawili watukufu wenye kuhesabu, wasikushtue, usishtuke. Si habari ya kuchekesha, asishtuke wakati hajawahi kuwaona hata siku moja, asishtuke vipi sasa? Wala yarwaaka, wala usikuogopeshe, usiwaogope. Haiwezekani kitu kama hicho. Sasa ile inaitwa talqini. Sasa ile talqini maana yake ni kumtamkisha maiti, lakini kiuhalisia si kweli, maneno tu ambayo watu walikaa wakawaza namna ya kuharibu dini wakaiweka kwenye dini. Kwa hiyo mtu Kusoma Qur'ani talqinan, kwa kutamkishwa. Mwalimu asome na wewe usome, hata kama anayekusomesha ni mtoto wako, lakini asome na wewe usome, talqinan. Pia watashihan lilqiraa, na kusahihisha usomaji katika kutamka. Basi mtu ataweza kujua yule mwalimu kwamba umetamka sawasawa ama umetamka kwa makosa. Halafu baada ya kusahihisha usomaji, wa tahfidhan, na kuhifadhishwa. Mtu akishaisoma ile sura akaijua, basi aihifadhi. Na hatua ya tatu, wa sharhan lima yajibu fahmuhu, na kusherehesha yale yanayowajibika kufahamika katika hiyo sura inayofundishwa. Hii ndiyo darsa ya kwanza ya shekhe, na sisi tulisoma hii sura Al-Fatiha, tukaisoma sura hiyo jana, tuliisoma talqinan na tashihan, na sina shaka kwamba sura hii ishahifadhiwa na watu, sina shaka kwamba watu washahifadhi hizi sura. Katika maneno na maelezo ya shekhe ya darsa hii ya kwanza, ameeleza Shekhe Abdurrazzaq hafidhahullahu ta'ala, hadha huwa ad-darsu al-awwal fi ad-durusi al-muhimma min ad-durusi al-muhimmati li'ammati al-umma. Hii ndio darsa ya kwanza katika hii risala ya masomo muhimu kwa watu wote. Wa huwa, na darsa yenyewe, litaalimihim surat al-Fatiha wa qisar suwar, ni watu kufundishwa kusoma suratul Fatiha na sura fupi fupi. Wayaqtarihu Sheikh rahimahullahu ta'ala an yakuna at-ta'limu liqisari suwari min surati zalzalati ila surati an-nas. Na shekhe akachagua kwamba ufundishwaji huu uwe ni kuanzia zile sura fupi fupi, kuanzia suratu Zalzala mpaka surati Nasi. Wa anna hadha alqadra kafin lilawami, hichi kiwango kinatosheleza kwa watu wa kawaida, Waislamu wa kawaida. Katika upande wa kusoma Qur'ani, hiki kiwango kinatosheleza. Liyuaddu biha salatahum, ili waweze kutekeleza ibada zao za swala. Kajua kusoma kuanzia suratu Zalzala mpaka surati Nasi, ukaijua suratul Fatiha, basi swala yako unaweza kuitekeleza vizuri. Fardhaha wa naflaha, swala ya fardhi na pia swala ya sunna utaweza kuziswali vizuri. Bima fi dhalika min qiyami llaili, na zikiwemo pia swala zile za usiku, kwamba mtu anaweza akaamka usiku akasoma hizi sura na zikatosha katika kisimamo chake, hata kama anahitajia kisimamo kirefu pia aweza akasoma hizo sura. Hata lau karrara surata alwahidata muktasiran alaiha fi qiyamihi min al-layli, hata kama mtu atafupika tu akawa anakariri sura yake moja kwenye kisimamo chake cha usiku, raka ya kwanza kasoma hiyo hiyo, raka ya pili kasoma hiyo hiyo, raka ya tatu kasoma hiyo hiyo, sura yake moja tu akawa anaikariri, haina shida katika hili jambo, linakubalika. Fa'an Qatada ibn Nu'man radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi kutoka kwa sahaba Qatada ibn Nu'man, Allah mridhie, qala, anasema inna rajulan qama fi zamani nabii sallallahu alayhi wasallam, kuna mtu mmoja alisimama katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya kusali qiyamul layli, yaqra'u min as-sahari, tena akawa anasoma katika ule wakati wa qiyamul layli, thuluthi ya mwisho, wakati wa daku ule, qul huwallahu ahad, asoma hiyo sura qul huwallahu ahad, la yazidu alaiha, haongezei sura nyingine, hana sura nyingine, anajua sura gani? Sura yake moja tu. Sura gani? Qul huwallahu ahad, suratul Ikhlas, anajua sura yake hiyo tu. La yazidu alaiha, hazidishi. Jamaa akasimama qiyamul layl, falamma asbaha, Wasallam akamwendea akamwambia Mtume, kuna jamaa bana kaamka usiku kusoma kul huwallahu tu, arudia hiyo sura moja tu basi. Wakaanna ar-rajula yataqallaha, wakaanna ar-rajula yataqallaha, kana kwamba yule mtu aliyemwambia Mtume kaifanya ile sura ndogo, yani kipande kidogo sana, hakina uzito. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema kumwambia yule bwana aliyekwenda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi, ninamwapa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye mkono wake, innaha lata'dilu thulutha alquran, hiyo unaiona ndogo wewe imebeba thuluthi ya Qur'an. Maanake thuluthi nzima ya Qur'ani ni tauhid, kwa sio sura ndogo hiyo kama unavyofikiria wewe na kuja kuniambia. Kwa mtu anaweza akasimama kiamu leili akasoma kul huwallahu tu, Suratul Fatiha akasoma na Ikhlas, rakaa zake 11, rakaa zake 9, rakaa zake 7, rakaa zake 5, anaweza akafanya hivyo. Lakini sio ile kul huwallahu ya kujifundishia msibani. Mnajua kul huwallahu ya kujifundishia msibani kwamba jamani, haya tusomeni kul huwallahu tatu, na unasikiti hapo mwenzako Suratul Fatiha kujifundishia msikitini, Al-Fatiha wanasoma na wanapitishia mdomo tu. Sio hivyo, umejifundisha kwa mwalimu akakusahihisha. Hapana, hiyo sio alhamdulillah, alhamdulillah, sio an'amta alaihim, an'amta alaihim, mwalimu akakusahihisha. Hiyo ndio wanaweza kusimama nayo usiku. Na wengi wanaosoma ni zile za kusiliza. Sasa lazima tujifundishe kusoma Qur'ani, japo ni sura tatu, lakini tuzisome vizuri. Sura zako 2, 3, 4, 5, lakini zisome vizuri, zisome kwa usahihi, hakiki hizo sura zako. Na katika maneno ambayo yanalewaza juu ya hili kwamba si lazima kila mmoja amalize msahafu mzima, amalize juzuu. Mtu kaishachoka, umri umekwenda, majukumu ya familia mengi, hawezi. Shekhe akachagua kwamba mtu ajifunze kuanzia suratu Zalzala, kwa sababu kutoka Zalzala kurudi chini ni sura fupi zote. Asema Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah, wa mimma yusta'nasu bihi ikhtiyaru Sheikh albad'u min az-zalzala, katika yale ambayo yanaleta ulewazo kwa chaguo la shekhe kuchagua kwamba watu waanze kusoma kujifundisha kuanzia suratu Zalzala, ma rawahu an-Nasai fi al-Kubra, ni yale maneno aliyopokea al-Imamu an-Nasai rahimahullahu ta'ala min hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As, katika hadithi ambayo imesimuliwa na Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, asema Abdullah ibn Amr qala ata rajulun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqala, kuna mtu alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, bwana mmoja mtu mzima kenda kwa Mtume akamwambia Mtume, iqri'ni ya Rasulullah, nisomeshe ewe Mtume wa Allah.
Kama unasenda tumia, kama unasenda tumia, hiyo haiwezekani.
Mtu mzima huyu ameenda kwa Mtume akamwambia, aqri'ni ya Rasulullah, nisomeshe ewe Mtume wa Allah. Mtu mzima huyo, sio? Ameenda kumwomba Mtume afanyeje? Amsomeshe. Kwa swala la kusoma sio la vijana peke yao, swala la kusoma sio la watoto peke yao, watu wazima pia wanasoma. Faqala, Mtume akamwambia yule bwana, iqra thalathan min Dhawati alif lam ra, nikusomeshe sura tatu ambazo zimeanza na alif lam ra. Faqala, yule bwana akamwambia Mtume, kabirtu, mwambia kabirat sinni, umri wangu umekuwa mkubwa. Mtume amwambia nikusomeshe sura tatu sawa sawa, ambazo zimeanza na nini? Alif lam ra. Mzee akamwambia Mtume, kabarat sinni, umri wangu umekuwa mkubwa. Washtadda qalbi, na moyo wangu umekuwa mgumu. Wa ghaludha lisani, lakini pia na ulimi wangu umekuwa mzito, siwezi hizo sura, siziwezi. Qala, Mtume akamwambia yule bwana, faqra thalatha min dhawati hamim, basi soma zile tatu zingine za Hamim. Ziko sura tatu zimeanza na Hamim, nikusomesha hizo. Faqala, yule mzee akasema, mithla maqalatahu, mfano wa vile alivyomwambia mwanzo Mtume sasa, umri wangu umekuwa mkubwa, kaburat sinni, umri wangu umekuwa mkubwa, washtadda qalbi, moyo wangu umekuwa mgumu, wa ghaludha lisani, na ulimi wangu umekuwa mzito. Hizo sura unifundishe, nitakufa sijamaliza, siziwezi hizo sura mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala ar-rajulu, yule bwana akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, aqrini suratan jamia, nisomeshe sura ambayo itakuwa imekusanya sura zingine, ni sura ambayo itakuwa nyepesi lakini jamia. Faqara'ahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, faqara'ahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha zulzilatil ardu zilzalaha. Mtume akamfundisha hiyo sura, Suratul Jamia. Akamsomesha sura gani? Suratu Zalzala, idha zulzilatil ardu zilzalaha. Mtume akasoma, yule bwana naye akaitikia, akamsomesha mpaka akamaliza. Hatta faragha minha, mpaka Mtume akamaliza ile sura kumsomesha. Faqala ar-rajulu, yule bwana baada ya kujua kuisoma ile sura akasema kumwambia Mtume, walladhi ba'athaka bilhaqi, ninamuapa yule ambaye amekuleta wewe Muhammad katika ardhi hii kwa haki, la azidu alaiha abada, sivuki hapo, sizidishi sura nyingine katu, ndio sura yangu inaishia hapa hapa. Sura gani anaishia mzee? Na amejifundisha kuanzia sura gani? Si ni hiyo hiyo? Amwambia Mtume, sizidishi hii, hii imetosha. Anamwambia Mtume hiyo ifanye nini? Imetosha. Tena kwa kiapo, walladhi ba'athaka bilhaq la azidu alaiha abada, sizidishi hiyo sura, naishi hapo hapo. Thumma adbara ar-rajul, kisha mzee akainuka huyo akaenda zake. Kisha jua sura yake moja, akafanyaje? Kaondoka zake. Alipoondoka yule mzee, faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kuwaambia masahaba zake, aflaha ar-ruwayjilu, aflaha ar-ruwayjilu, amefaulu hichi kijana ume. Anasema ar-ruwayjilu ni ismu tasghir, ni jina kwa kumdogesha mtu, na ismu tasghiri inaweza kuwa ni kwa ajili ya tasghiri au tarahum. Kwa hiyo Mtume akamwambia kafaulu, lakini kafaulu kwa kusoma sura ngapi? Na moja tu.
Na akayarudia haya maneno Mtume marataini, mara mbili, aflaha ruwaijilu, amefaulu huyu mwanaume. Kafaulu kwa kujifundisha sura moja tu, kajifundisha sura moja mwanzo mpaka mwisho. Kama kafaulu aliyejifundisha sura moja, wewe ukijifundisha tano, wewe utakayejifundisha 10, wewe utakayesoma 11, wewe utakayesoma juzuu moja, umefaulu kiasi gani jamani? Kwa nini tusisome? Kuna haja ya kutokujua kusoma Qur'an tena mpaka hapo? Lazima tusome Qur'an. Sawa jamani? Lazima tujifunze kusoma. Na kama unaona kwamba hii ya pamoja hapa wewe haikufai, tafuta mwalimu ukae naye pembeni huko, mjifiche porini, lakini ufanye nini? Soma Qur'an. Si hutaki watu wakuone kama unasoma juzuu. Mara unaweza kukuta mtu anasoma Qul huwallahu, unachukua msahafu. Sio chukua juzuu tu. Unabeba msahafu likubwa wakati wasoma Qul huwallahu. Ha? Ya kutosheleza. Nikichukua juzuu utaonekana mdogo mdogo. Hakuna mdogo kwenye dini bwana. Wewe mdamu unasoma Qur'ani. Ikiwa mtu alisoma sura moja akaitwa na Mtume kafaulu, wewe ukisoma za kwako tatu, si umeshamshinda huyu mzee hapa jamani? Ha? Hii bishara Mtume aliyompa huyu bwana yatutosha sisi kutupa hima kubwa katika kujifunza kusoma Qur'an. Yatutosha sana hii hadithi hii. Anasema Sheikh Abdul Razzaq, fa idha iktafa al-'ammi bihifdhi zalzala ila an-nas, atakapokuwa ametosheka mtu ambaye ni Muislamu wa kawaida kwa kuhifadhi suratu Zalzala mpaka surati An-Nas akazihifadhi, au iktasara ala ba'dhiha, au akafupika akahifadhi baadhi ya hizo sura, sio zote, kahifadhi baadhi ya hizo sura, akawa mtu ametosheka kuhifadhi baadhi ya hizo sura, fa innahu yakfihi, zamtosha basi hizo mbili au tatu au tano au 10 zamtosha. Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala bi sha'ni hadha ar-rajul alladhi azama ala iktisari ala az-zalzalati wahdaha, Mtume alisema kumwambia huyu bwana ambaye aliazimia kufupika kujifunza sura hiyo hiyo moja peke yake, aflaha, kamwambia umefaulu. Faman hafadhaha au zada alaiha bi ba'd qisari suwar fahuwa min almuflihina insha Allah, atakayehifadhi zaidi ya hizo basi atakuwa katika watu waliofaulu insha Allah. Wa hadhihi almanhajiyatu fi at-ta'lim, hii ni njia katika kuwafundisha watu wasiwadharau wanaosoma kidogo, hapana, na wale wanaosoma kidogo wasivunjike moyo, hawajapata hasara, wamefaulu pia kwa hilo. Na hii ni njia kaitumia Mtume sallallahu alayhi wasallam fi ta'limi at-tashji'i kathiran min al-awwam ala at-ta'allum wal-hifdh, katika kuwahimiza watu wa kawaida jambo la kujifundisha na kuhifadhi Qur'an. Na sisi tunawajibika juu ya hilo, tukajifunza kusoma Qur'ani, tukahifadhi kiwango japo kidogo kitakachoweza kutusaidia sisi kusimama usiku katika swala zetu za sunna na kuswali katika swala zetu za faradhi. Tufahamiane vizuri na tayeb. Kwa hivyo umuhimu katika kuhifadhi Qur'ani ni mkubwa, na baada ya kuwa mtu amejifundisha kusoma Qur'ani kwa kiwango ambacho kitamsaidia kusimama katika ibada zake vizuri, japo itakuwa ni kiwango kidogo, akalipa umuhimu jambo hilo, sura zake tano ngapi akazihifadhi vizuri, lakini pia Hizi sura zinazungumzia nini? Ukijua kinachozungumzwa katika zile sura, unasikia ladha nzuri katika kuisoma Qur'an, kwa sababu unakuwa unajua unachokisoma ni kitu gani. Lakini baada ya kuwa ushajua kuzisoma na baada ya kuwa umeshazihifadhi, ukaweza kujua maana ya zile sura. Na hapa kuna angalizo kwa hiyo, baadhi ya watu wanakwenda kununua ile misahafu ya tafsiri. Kuna misahafu fulani imetoka ya Kiswahili, ina sehemu tatu. Sehemu ya kwanza hapa imeandikwa Qur'ani kwa Kiarabu, kama Suratul Fatiha imeandikwa Suratul Fatiha kwa Kiarabu. Alafu sehemu ya pili imeandikwa hiyo hiyo Suratul Fatiha kwa Kiswahili kwa Kiarabu. Sio kama mmeshaiona hiyo misahafu. Yaani ile Bismillahir Rahmanir Rahim imeandikwa hivyo kwa Kiswahili, Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin imeandikwa kwa Kiswahili, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mmeshaiona hiyo misahafu? Alafu sehemu ya tatu ndio imeandikwa tarjama ya ile sura. Sasa watu wengi waliosilimu wamenunua hii misahafu, wanajisomesha wenyewe kwamba sasa hivi bwana, ulimwengu umepanuka bwana, unaweza kuchukua kitabu ukajisomesha mwenyewe. Kwa hiyo mtu anachukua kitabu kile cha msahafu anaanza kusoma ile Qur'ani ya Kiswahili. Sasa hivi itakuwa ni Qur'ani kweli hiyo jamani? Sio kichekesho hicho. Nilikutana na mmoja kwa kulijua hili, nilikutana na mama mmoja, kauliza maswali yake, nilipomaliza nikamwambia, mama, jifundishe kusoma Qur'ani, kusilimu kwako sio hoja. Alhamdulillah, nimefika Sura Nisa sasa hivi. Mashallah, uko mbali. Haya, mwalimu wako nani? Sema nasoma mwenyewe nyumbani. Unasomaje? Na msahafu wangu, naomba niuone. Ndio akaja akaniletea ule msahafu, nikauangalia. Sasa haula wala. Nikamwambia mama, hujasoma Qur'ani hata kidogo wewe, wala huijui Qur'ani. Mtafute mwalimu aanze kufundisha kuanzia mwanzo. Hakunielewa haraka, ilichukua muda mrefu sana. Na mimi bado sijakuelewa. Unataka kuniambia tangu nilipoanza mimi na karibia kumaliza msahafu leo unaniambia kwamba nianze upya? Nikamwambia wewe sio msahafu unaosoma wewe, ulikuwa unasoma magazeti tu. Hiyo Qur'ani sio yenyewe. Nikamwambia mnisomee Suratul Fatiha, akanisomea ya Kiswahili. Nikamwambia sasa sio hiyo. Hakuna sura ya hivyo. Hii sura gani unasoma sasa? Kwa sababu kuna herufi ndani ya Kiswahili haziandikiki Kiarabu. Sasa utazisomaje hizo herufi? Tunafahamiana vizuri. Zinahitaji uwe na mwalimu akuelekeze, akutamkishe ili uweze kusoma vizuri maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani haya ndio ambayo tulikusudia kuyaonyesha tukiwa tunasubiria kupata vitabu vyetu, na tukipata vitabu nadhani itakuwa ni kipindi kinachofuatia katika wiki inayokuja, itakuwa vitabu vishafika, na walillahi alhamdu, kila mmoja atakuwa na kitabu chake. Kwa hivyo leo niishie hapa, na ningependa kama kutakuwa kuna maswali mawili matatu, na kama hayamo basi tusome tena Qur'an sura zingine mbili au tatu, halafu baada ya hapo tuwe tumemaliza kipindi chetu. Kama kuna mtu ana swali aulize kabla tujaingia kwenye kipindi cha kusoma Qur'an. Naam.
Kwenye mazungumzo ni swala nasema kwamba leo unatoa tafsiri ya sura ambayo tumesoma jana.
Ya nini? Hata nikiitoa na hauna kitabu itasaidia nini?
Tunakopi pembeni
Kwenye nini?
kwenye makaratasi.
Unayo peke yako, na wengine naona wana mikono mitupu.
Wana madaftari wengi sana.
Wana mikono mitupu au wana msahafu. Kama mna misahafu tutoe baadhi ya tafsiri.
Hatuna,
Na
hatuna misahafu.
hamna misahafu wala juzuu wala daftari wala kalamu.
Hata daftari wala kalamu hamna.
Maana katika suratul Fatiha tunasoma, itakuwa bora zaidi. Tungejua hivyo tungeanza moja kwa moja, lakini sasa tukaanza na mengine. Kama kuna mtu ana swali, tunaweza kuisoma katika kipindi kijacho inshallah. Hata tutakuwa tumefika baada ya kuna darasa ya pili, tutasoma hiyo na tutashauriana pia, kama mtaona tuzisome hizo sura zote alafu tuzisome baadhi ya sharhi zake, faida zake, pia sio vibaya. Tutashauriana pamoja, tutakwenda. Naam, kuna mtu ana swali? Kama hakuna swali tusome Qur'an.